Tunakwenda kufunua kawa. Kuna mwana kulifunua na mwana kulifunika kawa. Mswasi huo wa kihabari uko tayari kwa ajili yetu.
Kawa letu hii leo tunaanzia huko mkoani Simiyu ambapo wakazi wa wilaya Busega mkoani humo wameomba kuboreshwa kwa huduma za afya katika kituo cha afya Nasa, ikiwemo majokofu ya kuhifadhia miili ya watu. Wakazi hao wamesema kulazimika kwenda wilaya jirani ya Magu mkoani Mwanza kuhifadhi miili ya ndugu zao na hivyo kuongeza gharama za kupata huduma hizo.
Niombe kwa viongozi watakao kuona wana nafasi ya kuweza kutusaidia, basi watusaidie hata pia katika hilo.
Katika hospitali yetu. Kwa maana hiyo wagonjwa walikuwa wanalala wawili wawili, kwa sasa hivi nahisi kwamba zoezi la kulala wagonjwa wawili wawili litapungua.
Maiti zikija tunazihifadhi kwa muda mfupi kwa kuzichoma sindano za dawa za formalin, lakini tunadhani tuna uhitaji mkubwa sana kupata friji kusudi tuwe tunaweza kuhifadhi maiti kwa muda mrefu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Busega Tano Mwera amesisitiza umuhimu kwa wananchi hao kuzingatia misingi ya huduma ya afya ikiwemo kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Kwingineko, katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Zena Saidi amezitaka taasisi, mashirika na watu wanaomiliki mali za Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania kinyume cha sheria kuzisalimisha haraka katika umiliki wa shirika hilo. Katibu mkuu huyu amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa kukabidhiana mali za TPDC zilizokuwa zikimilikiwa na kampuni ya Sakosa Limited pasipo uhalali wowote.
Na sisi kwenye Wizara ya Nishati tutaangalia taasisi zetu zote ambazo zina mali ziko kwenye mikononi mwa watu isivyo halali zirudi. Wanasema ukiona mwenzako ananyolewa na wewe tia maana.
Naye mkurugenzi mkuu wa TPDC James Mataragio amesema kampuni ya Sakosa imekuwa ikimiliki mali hizo tangu mwaka 2006 bila kufuata taratibu za kisheria, huku mwakilishi wa kampuni ya Sakosa akisema wapo tayari kutekeleza makubaliano yote yaliyowekwa kwenye mkataba wa makubaliano. Na tuhitimishe kawa letu kwa kuangazia sekta ya ujenzi ambapo mhandisi mshauri wa mradi wa ujenzi wa maegesho ya malori na kituo cha mabasi cha Nyamhongolo katika manispaa Ilemela mkoani Mwanza ametakiwa kutanguliza uzalendo katika ujenzi wa mradi huo. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angelina Mabula ametoa wito huo baada ya mhandisi mshauri wa kampuni hiyo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuondoka katika eneo la mradi kutokana na kutolipwa shilingi milioni 227 kwa wakati na hivyo kusababisha kusimama kwa ujenzi wa mradi.
Na kadri inavyozidi kukaa, hela itakuwa nyingi zaidi. Pesa ambayo angeweza kufanya kazi nyingine ya maendeleo itabidi ilipwe kama riba kwa kuchelewesha kazi.
Ujenzi wa mradi wa maegesho ya malori pamoja na kituo cha mabasi cha Nyamhongolo mkoani Mwanza ni moja ya miradi ya kimkakati inayotekelezwa ili kuharakisha maendeleo jijini Mwanza. Na ilifunika kawa letu siku ya leo ni mimi Shamimu Mlacha.